Taswira.
Ni kukaribishe kukumulikia matukio kunako Taswira. Jina langu ni Betha Ntandu. Kijana mmoja aliyetambulika kwa jina la Juma Jangalu, mfanyabiashara mkazi wa Mlandizi mkoani Pwani, anadaiwa kuuawa na wafanyakazi wa kampuni maarufu ya mikopo nchini, chanzo kikitajwa kuwa ni deni. Kwa mujibu wa watu wa karibu wa marehemu Juma, inaelezwa mke wake alikopa fedha kwenye kampuni hiyo na kuandika samani za ndani kama dhamana, ambapo aliposhindwa kulipa alitokomea kusikojulikana bila kumwambia chochote mume wake. Inaelezwa Oktoba 7 mwaka huu, wafanyakazi wa kampuni hiyo ya mikopo walifika nyumbani kwa marehemu na kutaka kuchukua samani za ndani, ambapo hali ya kutoelewana ilitokea na Juma akieleza kwamba hajawahi kukopa kwao na hajui chochote. Katika majibizano hayo, inaelezwa kwamba mfanyakazi wa kampuni hiyo walimvamia na kuanza kumpiga hadi kusababisha kifo chake. Kamanda wa polisi mkoani Pwani Pius Lutumo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza kwamba watatoa taarifa kamili mara baada ya kukamilika uchunguzi. Jeshi la polisi kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali limesema linafanya uchunguzi wa vifo vya kutatanisha vya watoto mapacha waliofariki dunia baada ya kunyweshwa uji na mama yao katika eneo la Tegeta, Dar es Salaam. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro ameeleza hayo jana na kusema uchunguzi unafanywa pia na maabara ya mkemia mkuu wa serikali CGCLA. Amesema mara baada ya uchunguzi kukamilika, maelezo zaidi ya chanzo cha vifo hivyo yatatolewa. Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa ameutaka wakala wa ufundi na umeme TEMESA pamoja na vyombo vingine vya usafiri ndani ya maji kuzingatia sheria na miongozo mbalimbali ya usalama kwenye vivuko kwa kuhakikisha hawazidishi abiria wala mizigo ili kulinda usalama wa abiria pamoja na mali zao. Waziri Bashungwa ametoa maelekezo hayo mkoani Lindi wakati akiongea na wananchi na kutoa mfano ajali iliyotokea Oktoba 3 nchini Kongo ambako meli ya MV Med ilizama katika ziwa Kivu na kusababisha vifo na upotevu wa mali. Waziri Bashungwa ametoa rai kwa wananchi kuwa na subira na kusubiri kivuko kingine pindi wanapoona kivuko kimejaa ili kuepukana na ajali zisizo za lazima.
Ndugu zangu, nitumie nafasi hii kutoa rai pia kwa watumiaji wote wa barabara na njia nyingine za usafirishaji, hususan vivuko ambavyo vinaendeshwa na TEMESA na vyombo vya usafiri ndani ya maji. Tunawaelekeza kuzingatia sheria na miongozo mbalimbali kwa usalama wa kila mmoja. Ndugu wananchi, juzi mliona ajali mbaya sana na ya kuhuzunisha kwa majirani zetu kule upande wa Kongo ambako meli ilizama na kusababisha vifo vingi sana. Kumekuwa na uzidishaji wa mizigo na abiria kinyume na sheria, jambo ambalo linasababisha ajali na kupoteza maisha ya watu. Niombe sana kila mmoja wetu awe mlinzi wa mwenzake. Kifo cha mtu mmoja ni upotevu wa nguvu kazi ya taifa. Ni marufuku kwa TEMESA kujaza abiria na mizigo kupita viwango. Abiria, msikubali kupanda chombo ambacho umeambiwa ujazo umefika ukomo. Usiwe mbishi. Tunafanya hiyo kwa faida yako, kwa sababu tunataka tulinde nguvu kazi ya taifa letu. Kwa hiyo nimeona nitumie nafasi hii kutoa maelekezo kwa TEMESA kuzingatia masuala ya usalama kwenye vivuko kwa kuhakikisha hatuzidishi abiria wala mizigo kwenye vivuko ambavyo TEMESA inaviendesha. Na wananchi, unapoona kivuko kimejaa, basi uwe na subira, subiri kivuko kingine. Ni bora uchelewe lakini ufike, si ndio? Nawashukuru sana.
Kwa wilaya Mbozi iliyopo mkoani Songwe, Bi Esther Mahawe amewataka wanaume waliooa wanaoishi katika kata ya Idiwili na Hezia zilizopo wilayani humo wanaonufaika na mradi wa ufugaji ng'ombe wa kisasa wa maziwa kutoka Secretariat ya Kamishna ya Pamoja ya Bonde la Mto Songwe kuhakikisha wanawashirikisha wake zao na kuamini katika kutunza na kusimamia mradi huo, kwani wanawake ni waaminifu na watawatoa kwenye umasikini. Ameeleza hayo alipokuwa katika kata ya Hezia wakati wa zoezi la ugawaji wa ng'ombe 43 kwa vikundi vya wafugaji na wakulima vilivyopata mafunzo maalumu yaliyotolewa na kamisheni hiyo inayoundwa na nchi mbili za Tanzania na Malawi kwa lengo la kunusuru kingo za mto huo ambao zimekuwa zikiharibiwa na shughuli za kibinadamu.
Mkishirikiana vizuri na akina mama, nyinyi kazi yenu ni kutoa, akina mama kazi yao ni kuzalisha, au hamjui? Kazi ya akina mama ni kufanya nini? Si ukimwachia 1000 jioni anakupa chakula. Ukimpa pesa jioni kama ni 1000 jioni unakuta chakula mezani. Sasa mkabidhi mama huu mradi, ukitaka maneno yako yaende vizuri. Mkabidhi mama akusaidie kulinda mradi huu, saidianeni. Lakini mwamini mwanamke atakutoa kwenye umasikini. Pigeni makofi bwana, mbona mna ni wivu au kitu gani huko? Unaambiwa boma ni la baba lakini nyumba ni ya mwanamke. Kweli si kweli? Boma ndio la baba lakini nyumba ni ya nani? Wewe ni mpangaji wa nyumba ya mwanamke. Kuna baba mwenye boma, hakuna baba mwenye nyumba bwana. Ila kuna mama mwenye nini? Yes. Sasa na nyinyi akina mama mkiaminiwa msiende kuniangusha. Mkazalishe hizi ng'ombe zikawe nyingi.
Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Stergomena Tax amewataka wananchi wanaoishi maeneo ya mipakani kuwa walinzi katika maeneo yao ili maendeleo yanayokusudiwa yaweze kufikiwa. Dr. Tax amesema hayo akiwa katika kijiji cha Chitoholi wilayani Tandahimba mkoani Mtwara na kusisitiza swala la ulinzi.
Kuendelea kuwaomba wananchi wenzangu kudumisha mshikamano na amani na usalama wa taifa letu. Sisi sote tu walinzi wa taifa letu. Ni jukumu letu sote kuhakikisha kwamba taifa letu linaendelea kuwa na mshikamano, taifa letu linaendelea kuwa na amani, taifa letu linaendelea kuwa na usalama. Na haya ningesema kwamba ndio maono ya Mheshimiwa Rais kupitia zile R4.
Mhadhiri kutoka shule ya biashara ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Profesa Omar Mbura amesema upatikanaji kodi ni nguzo muhimu katika kuendesha nchi na ukwepaji wa kodi unachangia kudorora kwa huduma za kijamii na maendeleo ya taifa kwa jumla. Akizungumza katika mahojiano na waandishi wa habari hapo jana jijini Dar es Salaam, ameeleza kwamba juhudi za kuboresha mazingira ya kodi, serikali imeunda tume maalumu yenye jukumu la kufanya tathmini na kutoa mapendekezo ya maboresho ya mfumo wa kodi.
Kwa kweli tukubaliane tu kimsingi kwamba swala la kodi ni swala mtambuka, ni swala la msingi katika kuendesha nchi, lakini pia katika kuboresha maisha ya kila mwananchi, na katika mtazamo huu sasa, muktadha huu kwa maisha ya kila Mtanzania. Kodi tunaipata kwenye vyanzo vikubwa, inaweza kugawanyika katika makundi makubwa mawili. Kuna hii kodi ambayo ni ya moja kwa moja, ambayo kwa kweli ni kodi ambayo inafanyia tathmini kulingana na namna biashara ilivyofanyika na au namna ambavyo mtu amelipwa kipato chake na kiwango kinachostahili kulipwa kodi kilipwe. Lakini kuna kodi nyingine ambayo ni kupitia kwenye bidhaa ambayo kusema kweli hakuna Mtanzania ambaye hailipii kodi hii. Sasa tukiongelea, tukijikita zaidi kwenye kodi hii ambayo tunaiongelea hasa ya moja kwa moja, ambayo ni tunaambiwa ni Watanzania wachache sana wanalipa, takribani milioni 2. Tunaweza tukaona kwamba kumekuwa na changamoto kadhaa ambazo zimekuwa zikisababisha ulipaji wa kodi uwe pengine hafifu. Jambo ambalo naliona moja kwa moja kwanza ni utayari wa watu katika kulipa kodi, na kwa maana hiyo swala kubwa la elimu Finyu katika ulipaji wa kodi. Wenzetu wa TRA kumekuwa na kitengo maalum cha kutoa elimu kwa mlipa kodi kupitia vyombo mbalimbali, lakini nadhani bado kuna nafasi ya kufanya vizuri zaidi katika hii. Na niseme tu kwamba watu wengi sana, hii tukioanisha kidogo na mfumo wa elimu ya kijamii katika ulipaji wa kodi, ambapo utayari wa watu katika kutoa elimu kwa wenzao juu ya ulipaji wa kodi na uona kama ungekuwa na nafasi kubwa sana katika kuelimisha juu ya ulipaji kodi. Nasema hili kwa sababu ukija ukiangalia kwa mfano sekta ya kubwa sana watu ambao hawalipi kodi ni wale ambao wanafanya shughuli za biashara ambazo sio rasmi. Na tunafahamu kwamba serikali kwa mfano imekuwa ikichukua juhudi mbalimbali. Kumekuwa na kiwango fulani, kwa mfano siku za nyuma wenzetu wa machinga wamekuwa wakilipa sehemu fulani ya kodi. Nadhani ilikuwa shilingi 20,000 kwa mwaka kwa wale wanaoendesha shughuli hizi, lakini jambo hili nimeona sasa hivi limesimama. Mimi najaribu kufikiri kwamba kama tutakuwa na mfumo ambao utatuwezesha kila anayehusika kulipa kodi alipe kodi, kwa kweli hiki ndio ambacho kilikuwa kitu kizuri zaidi. Na juhudi hizi ambazo zilianza kwa mfano katika kuwachukua wafanyabiashara ambao sio rasmi, kwanza wawe rasmi, lakini pia waweze sasa kulipa kodi. Unajua wakitambuliwa ndio inakuwa rahisi zaidi katika kuwafanya walipe kodi, na hii inatokana na gharama kubwa zilizoko katika kuwafanya wasiolipa kodi walipe kodi. Sasa kama hawatambuliki katika mfumo rasmi,
Tukihitimisha taswira, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika mkutano wa kwanza wa uwekezaji katika sekta ya nishati Tanzania utakaofanyika tarehe 12 na tarehe 13 mwezi huu. Mkutano huo ukiungwa mkono na washirika muhimu kutoka sekta binafsi na serikali. Mkutano huo umeandaliwa kwa pamoja na HBZ International na chama cha wauza mafuta Tanzania TAWMAC, na unafanyika wakati ambapo Tanzania ipo nafasi mpya kama kitovu cha nishati katika ukanda wa Afrika Mashariki, huku ikiweka kipaumbele kwenye nishati safi na maendeleo endelevu. Mkurugenzi mtendaji wa TAWMAC Rafaeli Mgaya amesema kongamano hilo ni muhimu kwa wadau wa sekta ya nishati.
kuna hii kodi ambayo ni ya moja kwa moja, ambayo kwa kweli ni kodi ambayo inafanyia tathmini kulingana na namna biashara ilivyofanyika na au namna ambavyo mtu amelipwa kipato chake na kiwango kinachostahili kulipwa kodi kilipwe. Lakini kuna kodi nyingine ambayo ni kupitia kwenye bidhaa ambayo kusema kweli hakuna Mtanzania ambaye hailipii kodi hii. Sasa tukiongelea, tukijikita zaidi kwenye kodi hii ambayo tunaiongelea hasa ya moja kwa moja, ambayo ni tunaambiwa ni Watanzania wachache sana wanalipa, takribani milioni 2. Tunaweza tukaona kwamba kumekuwa na changamoto kadhaa ambazo zimekuwa zikisababisha ulipaji wa kodi uwe pengine hafifu. Jambo ambalo naliona moja kwa moja kwanza ni utayari wa watu katika kulipa kodi, na kwa maana hiyo swala kubwa la elimu finyu katika ulipaji wa kodi. Wenzetu wa TRA kumekuwa na kitengo maalum cha kutoa elimu kwa mlipa kodi kupitia vyombo mbalimbali, lakini nadhani bado kuna nafasi ya kufanya vizuri zaidi katika hii. Kama tutakuwa na mfumo ambao utatuwezesha kila anayehusika kulipa kodi alipe kodi, kwa kweli hiki ndio ambacho kilikuwa kitu kizuri zaidi. Na juhudi hizi ambazo zilianza kwa mfano katika kuwachukua wafanyabiashara ambao sio rasmi, kwanza wawe rasmi, lakini pia waweze sasa kulipa kodi. Unajua wakitambuliwa ndio inakuwa rahisi zaidi kuwafanya walipe kodi, na hii inatokana na gharama kubwa zilizoko katika kuwafanya wasiolipa kodi walipe kodi.
Na kufika hapo ni tamati ya taswira, msikilizaji. Mimi ni Betha Ntandu.
Taswira.